Tabora, karibu Toronto.
Doza Aziz, Germanus Pacha, Jafet Kirilo, John Rupia, Joseph Kamalando, Joseph Kaselabantu, Kisunguta Gabara, Lamek Makaranga, Patrick Kunambi, Sadan Abdul Kandoro, Suleiman Kitwara na Tewa Saidi Tewa. Nasikitika kuwa wengi wa waasisi wetu 17 wa uhuru wa Tanganyika wakiongozwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hatuko nao leo. Wametangulia mbele ya haki. Hakika wangetamani sana kuiona siku hii ya leo, wakayashuhudia matunda ya jasho lao na kujitoa kwa umuhanga kupigania uhuru tulio nao leo. Kuona kuwa uhuru waliopigania umeweza kudumu kwa miaka 60, yani vizazi zaidi ya viwili. Siku ambayo ingewafanya kutazama nyuma kwa fahari kubwa na kutokana na mafanikio yaliyopatikana na kutazama mbele kwa matumaini na ujasiri mkubwa kutokana na hatua tuliyofikia leo. Ndugu wananchi, umuhimu wa siku hii katika historia yetu ni wa kipekee, kwani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulionayo leo isingeweza kuzaliwa tarehe 26 Aprili mwaka 1964 kama kusingelitanguliwa na uhuru wa Tanganyika na baadaye mapinduzi ya Zanzibar. Uhuru wa Tanganyika ulikuwa ni chachu na mchango muhimu sana katika kuwezesha mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari mwaka 1964. Hali kadhalika mapinduzi ya Zanzibar yakawa chachu ya kufanikisha muungano wetu adhimu na adimu. Matukio haya mawili yaliyotangulia muungano wetu ndiyo yaliyoweka msingi imara wa nchi na taifa imara tulilo nalo leo, taifa lenye amani, mshikamano na umoja wa watu wake. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na fursa ya kuiona siku hii ya kihistoria katika taifa letu. Nasema hivyo kwa kutambua kuwa kwa mujibu wa takwimu zetu za idadi ya watu, kiasi cha Watanzania takriban 2,520,559 kati ya Watanzania milioni 59 waliopo leo, yaani sawa na asilimia 4.3 ya wananchi wote ndio waliokuwa wamezaliwa kabla ya tarehe 9 Disemba 1961. Hii ina maana kusema kwamba sehemu kubwa ya wale tunaoadhimisha siku hii leo tunaweza tusipate tena fursa ya kuadhimisha makumi mengine yajayo ya maadhimisho ya aina hii. Hivyo sisi tunaoshuhudia siku ya leo tujione ni kati ya wenye bahati sana. Takwimu hizi zinatuambia jambo jingine muhimu, nalo ni kuwa Watanzania wengi walioko leo si tu hawakuwepo wakati wa uhuru, bali pia hawakuyaishi madhila ya ukoloni wala matokeo yake. Hivyo kwa kukosa kwao uzoefu wa hali ya huko nyuma tulipotokea, huwawia vigumu kutambua sababu za kujitoa kwenye makucha ya ukoloni na kujua thamani ya uhuru wetu, hatua kubwa tuliyopiga na mafanikio tuliyoyapata na tunayo yafaidi leo. Ni kwa sababu hiyo basi nikaona umuhimu wa kuhutubia taifa leo hii ili tukumbushane mawili matatu juu ya umuhimu wa siku hii adhimu. Ndugu wananchi, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara imechangia kuleta mafanikio makubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafanikio haya ni mengi kama nilivyosema, yatahitaji si tu muda mrefu wa kuyaeleza, bali kurasa nyingi za kutosheleza kuyaweka maandiko yote kwa kina. Hata hivyo, nitataja machache nikitambua kuwa waheshimiwa mawaziri na wakuu wa taasisi za serikali wamepata fursa ya kutosha kuyaeleza na kufafanua mafanikio hayo katika sekta wanazozisimamia. Hivyo kwa uchache niruhusu niyataje yafuatayo. Moja ni kufanikiwa kuulinda uhuru au uhuru wetu na mipaka yake. Lakini la pili, kujenga umoja wa kitaifa Na mshikamano uliozaa na kulea amani na utulivu tulionayo. La tatu ni kuimarisha uchumi wetu na kupunguza umaskini kuliko tuwezesha kutoka kwenye kundi la nchi maskini na kuingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati wa chini. La nne ni kuongeza upatikanaji na kuboresha huduma za jamii kwa wananchi. La tano, kujenga heshima ya nchi yetu na ushawishi kikanda na kimataifa. Na la sita, kuimarisha demokrasia na utawala wa sheria. Ndugu wananchi, si nchi zote zilizopata uhuru kutoka kwa wakoloni barani Afrika zimefanikiwa kulinda uhuru na mipaka yao kwa muda mrefu. Baadhi zilisambaratika na nyingine zilipoteza sehemu ya ardhi zao. Tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania au Tanzania bara, nchi yetu imebaki kuwa huru na mipaka yake imebaki kuwa kama tulivyoikomboa salama. Hatujapoteza hata sentimita moja ya ardhi yetu. Nitumie fursa hii kulipongeza sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri wanayofanya ya kulinda mipaka yetu. Jeshi letu limekuwa na weledi na la kutumainiwa katika suala la ukombozi na ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali chini ya programu za Umoja wa Mataifa na zile za kikanda. Ni fahari kubwa kwetu kama taifa la Tanzania kuwa na jeshi imara lenye utii na nidhamu ya hali ya juu. Asanteni sana jeshi letu la wananchi. Ndugu wananchi, kujenga umoja wa kitaifa na mshikamano ni mafanikio mengine makubwa ambayo yamechangia ujenzi wa amani na utulivu tulionao. Nchi yetu ina makabila zaidi ya 120 yenye tamaduni mbalimbali na waumini wa dini mbalimbali, wa bara na wa pwani, ndani ya eneo kubwa la kilomita za mraba kiasi cha 950,000. Pamoja na tofauti zote hizo, tumefanikiwa kujenga taifa moja lenye utambulisho mmoja na lugha moja ya Kiswahili. Kutokana na kuunganishwa huko, yoyote Mtanzania yoyote anaweza kuishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akafanya kazi yoyote halali kumwendeshea maisha yake. Haikuwa jambo rahisi kufikia hali hii. Wakati tunapata uhuru, Kiswahili haikuwa lugha inayozungumzwa na watu wote ndani ya Tanganyika. Kizazi kilichofuata baada ya uhuru walijifunza Kiswahili shuleni. Hii inafanya nchi kuwa kati ya nchi chache zenye lugha ya taifa yenye asili ya nchi husika. Nchi nyingi zinatumia lugha za kigeni kama lugha za mataifa yao zinazowaunganisha. Inapendeza kuona kuwa tunatimiza miaka 60 ya uhuru tukiwa wamoja, wenye utambulisho mmoja na lugha moja ya Kiswahili inayoendelea kupata umaarufu kimataifa siku hadi siku. Katika miaka 60 tumefanikiwa kushawishi Kiswahili kuwa moja ya lugha rasmi zinazotumika katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika na hivi majuzi Shirika la Umoja wa Mataifa Sayansi na Elimu UNESCO limepitisha azimio la kutenga siku ya tarehe 7 Julai ya kila mwaka kwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Azimio hilo linaifanya lugha ya Kiswahili kuwa ya kwanza ndani ya Afrika kutambuliwa na kutengewa siku yake rasmi. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 60 tumefanikiwa kujenga nchi yetu au uchumi wetu hadi kufikia nchi ya uchumi wa kati wa chini mapema zaidi kuliko tulivyokadiria kwenye malengo ya dira ya taifa ya kufikia hadhi hiyo ya mwaka 2025. Wastani wa pato kwa mtu kwa mwaka 1961 lilikuwa ni shilingi 776 na kwa mwaka jana 2020 ni shilingi 2,653,790. Jambo hili linaongeza hadhi yetu machoni mwa jumuiya za kimataifa na kutuondolea unyonge na unyanyapaa. Tumeweza pia kuiunganisha nchi yetu kwa miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa kujenga mitandao ya barabara Kuimarisha usafiri wa anga, usafiri wa majini na usafiri wa reli. Tofauti ilivyokuwa mwaka 1961, leo unaweza kufika Tanzania yote, pembe yoyote ya Tanzania ndani ya saa 24. Wakati tunapata uhuru, wakoloni walituachia kilomita za lami zisizozidi 1360, na sasa mtandao wa barabara za lami zimefikia kilomita 11,186 na kazi inaendelea. Tumeendelea kuunganisha makao makuu ya mikoa kwa barabara za lami na kazi ya kuunganisha baadhi ya makao makuu ya wilaya kwa barabara za kiwango cha lami imeanza. Ikumbukwe kuwa hapa tunazungumzia nchi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 950,000. Mtandao wa barabara tulioujenga hadi sasa ungeweza kutosha barabara zote za baadhi ya nchi nyingine. Kutokana na kukua kwa shughuli za kiuchumi, usafiri wa anga ndani ya nchi yetu si tena suala la anasa wala starehe. Kwa mantiki hiyo, kwa shirika letu la ndege ATCL, kufufuliwa au kuimarishwa kwa shirika letu la ndege ATCL ni jambo la lazima. Kwa sasa shirika letu la ndege lina jumla ya ndege 12 na tayari tumefanya malipo ya awali ya ununuzi wa ndege nyingine 5. Tumeweza kuliwezesha shirika kufanya safari za ndani na nje ya nchi. Kwa upande wa usafiri wa majini, jitihada zimefanyika ili bahari na maziwa tuliobarikiwa yatumike kama njia bora na salama ya usafiri na usafirishaji. Kabla ya uhuru tulikuwa na meli 6 na kwa sasa tuna meli 14 zinazofanya kazi katika maziwa Nyasa, Tanganyika na Victoria. Aidha, tulikuwa na vivuko vitatu na kwa sasa tuna vivuko 33 kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Geita, Kigoma, Kagera, Mara, Morogoro, Mtwara, Tanga, Ruvuma, Pwani na Lindi. Wakati tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa na njia 6 za mtandao wa reli uliokuwa na urefu wa jumla ya kilomita 2405, na baada ya uhuru tumeweza kuongeza njia 2 ya Ruvu Mruwazi na ile ya Manyoni Singida.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.